Mimi kwa jina naitwa Adam Mwesia, ni mkazi wa Ngulilo pia kijiji cha Shilinga. Chuo cha VETA nimefurahi sana kwa sababu itatoa fursa kwa vijana. Muda mwingi tumekosa fursa kwa sababu walikuwa vijana wanaenda kujifunza mara Rungwe, mara kwenda umbali wa kilomita ngapi kwenda kupata vyuo. Sasa kimekuwepo nyumbani kabisa Ileje. Hii ni fursa tosha kabisa kwa vijana wetu.
Wito wangu kwa vijana ni kwamba hii ni fursa ambayo imepatikana. Kwa hiyo vijana wajitokeze, waache mambo ya kukaa barabarani bila kazi, wajitume huko wakajifunze, wapate ujuzi.
Majina naitwa Haji Mnase, mkurugenzi mtendaji wa halmashauri ya wilaya ya Ileje. Nichukue fursa hii kuishukuru serikali kwa namna ambavyo imekuwa ikiwekeza kwa wananchi wake, na sisi wilaya ya Ileje tumeweza kushukuru serikali VETA. Mafunzo yameshaanza kutolewa pale kwa vijana wetu wa Kitanzania ambako tayari wanahudhuria pale mafunzo kuanzia tarehe 1 mwezi wa 7, ambako sasa tu vijana hawa wako tayari sasa kupata ujuzi mbalimbali kwa ajili ya kupata maarifa, ujuzi katika kuendesha maisha yao hasa baada ya kupata elimu zile za msingi na sekondari. Kwa hiyo nichukue fursa hii kwa wadau mbalimbali, wananchi wa wilaya ya Ileje, wilaya jirani, mkoa wa Songwe, nyanda za juu kusini na Watanzania kwa ujumla kuweza kusogea Ileje kujiunga na chuo hiki ambacho tayari kina uwezo mkubwa wa kuweza kupokea wanafunzi kwa ajili ya kuwapa mafunzo mbalimbali ya kuweza kukabiliana na stadi hizi za maisha. Na hili kama mkurugenzi mtendaji wa halmashauri ya wilaya ya Ileje, bado tutaendelea kuweza kutengeneza mazingira chanya kwa wananchi, wazazi, kwamba mara wanapomaliza shule za msingi ama sekondari, kwa wale ambao hawataendelea katika mifumo ile ya kawaida, basi waweze kuja hapa katika kituo chetu hiki cha VETA hapa Ileje.
Kwa hapa Ileje, kwa sababu hatujawahi kuwa na chuo cha aina yoyote cha ufundi moto ya vijana wetu kuwa na ujuzi ambao unaweza ukatumika sasa kwenye fursa mbalimbali zinazojitokeza. Kwa maana hiyo, hata sasa hivi tunapoendea uchumi wa viwanda, tutakapoweka viwanda tutahitaji vijana ambao wamesomea ufundi wa aina mbalimbali, ufundi umeme, ufundi bomba, masuala ya ujenzi, masuala ya uchakataji wa mazao. Sasa hiki chuo kitatusaidia sana katika kuwafundisha vijana katika maeneo hayo, ili fursa zinapojitokeza tayari tunakuwa na vijana wa hapa hapa Ileje ambao wana ujuzi ambao wanaweza wakautumia sasa kujiajiri au kuajiriwa katika fursa zinazojitokeza katika wilaya yetu. Na kwa kweli sasa hivi wilaya yetu inafunguka kwa haraka sana. Tunazungumzia miundombinu ya barabara, tunazungumzia miundombinu ya shule, tunazungumzia miundombinu ya afya, tunazungumzia miundombinu ya umeme. Kote huku kuna fursa za vijana wetu kupata kazi. Sasa wanapataje kazi bila kuwa na ujuzi? Ujuzi ndio utapatikana sasa kupitia VETA. Na kwa hakika pamoja na kuwa VETA iko Ileje, hakuna wilaya nyingine yote mkoa mzima wa Songwe ambayo ina VETA. Hii tayari pia inaweza kuwa ni chanzo kizuri sana cha mapato kwa wilaya yetu, tutakapopata vijana hata wanaotokea kwenye wilaya nyingine kuja kujifunza kwetu. Kwa hiyo kwa kweli tunamshukuru Mungu kuwa kwa wakati huu tuna hii VETA itakuwa ni mkombozi mkubwa sana kwa kuwawezesha vijana wetu kupata ufundi na ujuzi.